Mambo vipi?
Safi, mambo.
Shwari.
Alhamdulillah.
Naona leo umepiga kawaida tu yani.
Ya, mimi kila siku wanakuwa kawaida.
Ila leo umenifurahisha zaidi.
Basi asante.
Okay. Hapa tupo katika kongamano la waigizaji. Nini sababu ya kuitisha ile kongamano?
Nafikiri sababu ni wasanii kuwa pamoja, lakini pia kuna vitu ambavyo wasanii wanatakiwa wajue. Wasanii wengi hatuna elimu ya sanaa. Kwa hiyo kongamano kama kongamano lina mambo mengi ya kutueleza wasanii. Kwa hivyo yes, that's why tuko hapa na that's why kuna kongamano.
SISTER FEY, umeanzisha kundi la kuigiza. Naona hata Instagram una post and stuff, vijana wakifanya mambo yao pale. Au unategemea nini au nini sababu ya kuanzisha ile kundi? Unategemea vijana wafikishe wapi zaidi au kuna mikakati gani ambayo umeandaa kwa ajili ya kusaidia vijana ambao umewakusanya pamoja?
Kwanza sikuanzisha kundi, ila nilikuta kundi mahali nikapenda. Mimi ni msanii kwa sababu wengi wao pengine hawajui kama mimi ni msanii. Mimi ni mwigizaji mzuri, ndio maana niliigiza vizuri sana kwenye maigizo yangu yale ya nyuma huku, ambayo watu mlikuwa mnafikiria labda ni real, lakini haikuwa real, ile ni maigizo. Kwa hiyo ninapokuta maigizo somewhere napenda, lakini pia nahisi nitawapeleka mbali. Yeah.
Hongera sana. Pili, on Instagram sasa hivi inakwenda viral sana ile clip video ambayo inakuonyesha wewe uko na PETIMAN. Kuna kitu gani hapa? Kuna project ama ni nini hasa?
Sina project na PETIMAN. Yeah.
Ile clip video inahusiana vipi na eh?
No, si ni Peti na mimi ni Fei. Tunapiga picha, yeah, something like that.
Kwa just mlikutana tu yani.
Sio kukutana for emergency, lakini ni Peti ni Fei, basi nimemaliza.
SISTER FEY, vipi sasa hivi katika mahusiano yako? Naona Holly kama umempiga kikono hivi. Sasa hii imekaaje hii hapa?
No, ndio maana nimesemaje jamani, mimi ni msanii. Sasa hivi mnatakiwa mjue kwamba wasanii tupo, tunaweza kuigiza mpaka mtu akaona labda hiki kitu ni real. Si umenielewa vizuri? Ile ilikuwa ni sanaa jamani. Nafikiri kwa mara ya kwanza naiongea hapa. Hiyo ilikuwa ni sanaa. Sikupenda kuiongea hivyo mwanzoni kwa sababu niliona kabisa ukiongea mwanzoni siwezi kufikia yale malengo yangu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sanaa. Asanteni sana.
Ngoja kwanza SISTER FEY. Kwa hiyo wewe na PETIMAN hamna mahusiano wote au hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea behind?
No comment.
No comment you. SISTER FEY, anyways, vipi sasa hivi kuhusu muziki kwa sababu tunaona umekaa kimya kidogo.
Muziki nipo sehemu fulani hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Dida International. Huyu anataka kunifanya niwe mtu katika mtu. Kwa hiyo subirini, mambo mazuri yanakuja.
Ile season lako na Holly Stando limeisha au ndo vipi?
Ya, ile ni maigizo yetu ambayo tayari tumeyamaliza. Na sasa hivi namtafuta mtu mwingine wa kuigiza naye, kama itawapendeza Watanzania. Kama haitawapendeza, maana ya Holy Star haikuwapendeza maskini. Wakafikiri labda ni kweli niko naye, lakini ni maigizo. Sasa pengine sasa hivi nataka mtu mwingine wa kuigiza naye. Yes, asante.